Nakwambia kabisa. Yaani natamani si kueleze vipi nitavyocheza. Dakisha ninanyumbulika. Yaani nanyumbulika nacheza vizuri. Kiasi kwamba mtu yote atakayekuwa ananiona basi avutiwe tu na mimi. Hasa warembo wa hiki kijiji.
Yaani Gumbwa, akili zako zinakaa sana kwa wasichana. Sijui upoje mwanangu.
Hapana Suke. Unajua vile vitu Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi. Kwa hiyo mimi pia nataka siku nionyeshe juhudi yangu, nikuhakikishe kwamba nacheza kiasi kwamba yani karibu wote wanaokuwa wanasikiza ile ngoma na kuitazama wote wananiangalia mimi. Mimi siku nitanyumbulika vizuri. Yaani hivi. We, Suke.
Gumbwa bwana, afadhali wewe tumekutana hapa. Kwa sababu natamani nikwambiege, sema muda mwingine tunakuwa na watu wengi, kwa hiyo unashindwa kukuambia kwa sababu sijajua washikaji wana mioyo gani.
Gani?
Unajua hiki kijiji mzee kinaweza kikaangamia muda wote, kwa sababu huyu mganga wa kijiji, huyu gwiji, yani anawaangamiza kila kiongozi. Ukijifanya mwenyekiti kimbelembele, anaondoka na wewe. Mjumbe anaondoka na wewe. Jeuri anaondoka na wewe. Kingine kinachonikera kuhusu wanawake na wasichana, akimtaka tu kalala naye siku mbili afikishi. Umeona? Sasa unakuta ni hali inaendelea mpaka kiasi kwamba tutaangamia hapo au tutaisha wote. Leo analala na wanawake akiwataka wasichana, haya akiwamaliza sasa kuja kulala na sisi huyo. Kwa sababu hatumii nguvu za kawaida, nguvu za giza. Kwa hiyo kulala na sisi kitu cha kawaida.
Mambo
Safi, habari?
safi. Samani, wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji?
Ah, sio mgeni. Nilishawahi kuishi hapa, sema nikaenda mjini mara moja, hivi ndio nimerudi sasa hivi.
Si ulitoka kwanza muda gani hapa? Ila ni
Niliondoka muda kidogo.
ndugu yangu, ngoja kwanza nikwambie, hapa kijijini kwetu kuna mambo yanaendelea sio mazuri. Kijiji hichi kimebadilika, sio kama kile cha mwanzo ulichokiacha wewe. Hapa kijijini sasa hivi kuna mganga. Mganga ndo anayetawala hichi kijiji. Mganga yeye ndo kila kitu hapa kijijini, yaani lolote atakalolisema ni lazima lifanyike. Hakuna cha mwenyekiti, hakuna sui mtendaji, hakuna sui serikali ya nini, yaani ni yeye mganga.
Kwa hiyo Suke, nataka useme kwamba unanishirikisha mimi ili nifanyaje sasa? Kwa sababu mwenyewe unafahamu fika ameweza kuua au viongozi wa mitaa, ameweza kuua wananilii au wenyekiti, mimi nitafanya nini? Na kijiji hiki kinaongozwa na yeye.
Hapa cha kufanya, kwa sababu sisi ni vijana, alafu damu zetu bado changa, tuchukuane hata wanne, sawa, tukae tupange kwamba huyu mganga siku tumvamie tu na mapanga
Suke, ina maana unataka useme kwamba tunaunda kikosi cha wauni, si ndio?
cha washikaji wa kijijini, kwa sababu hili swala naloongea sio kwamba mimi tu linanikera, watu wengi linawakera. Sema wajatokea wale watu ambao wa kufanya action au wa kufanya maamuzi.
Basi sawa, tujue cha kufanya.
Gumbwa, tusifanye masiara hivyo, tutaisha mzee.
Acha mimi nikuache kwanza, sababu mwenyewe kwanza hapo ulipo wewe Suke, yaani wewe ulipo hapo Suke, swala la kufanya kazi ni mvivu hatari. Acha mimi kwanza nikapumzishe fuvu, maana maneno yako kwanza umenipa kwanza yashaniumiza hadi akili. Yashanichanganya taya kabisa hapa na fuvu.
Hamna, si wengine mafrimason mzee.
Freemason?
Freemason wewe usingemuua wewe mganga peke yako.
Hamna, sio hela tu.
Unatushirikisha ya nini kama sisi, kama wewe Freemason unatushirikisha sisi ya nini?
Na ukibishana naye tu baba haupo. Sawa. Ila sasa kingine, wewe hapa ni mgeni, hata kama ulishawahi kuishi lakini sasa hivi umeshakuwa tena mgeni. Si unaona kama umeshapishana na wengine kuna alama tumewekewa hivi. Kwa hiyo hizi alama zinamaanisha kwamba wewe ni wa hapa kijijini. Ndugu yangu, ukiwa hauna hiyo alama, baba wewe hesabu umekufa. Kwa sababu hapa yule mganga sio hataki wageni, hataki watu ambao sio wa hapa kijijini. Na kuonea huruma ndugu yangu, hauna hiyo alama.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia kwamba hapa kijijini saizi hamna kabisa serikali, mwenyekiti, mganga?
Ndugu yangu, alikuwepo mwenyekiti, walikuwepo viongozi wote, lakini yule mganga kawafyeka. Hamna hata huyu. Amebaki yeye ndo mtawala hapa. Yaani yeye ndo Mungu wa hichi kijiji sasa hivi. Sasa hivi ndo tunamsujudu yeye. Tukilala yake tunalala jamba jamba, yani tunalala kama hatulali kakaangu. Umekuja kwenye shida wewe, umeacha maisha mazuri huko mjini kakaangu.
Yaani anayeweka hizo alama ni mganga mwenyewe?
Ni huyo huyo mganga. Kwa hiyo ndugu yangu, sijui utafanyaje ili upate hii alama. He, ana kijana mzuri kama wewe kufa. Jitahidi upate hiyo alama.
Dadangu, mimi nashukuru. Mimi niseme asante na nitajitahidi nitafute hizo alama na mimi niwe na alama na mimi niwe mwanakijiji tena wa kijiji chetu.
Sawa. Samahani. Unaitwa?
Naitwa Baisa. Sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Epi.
Epi. Asante. Asante.
Karibu. Jitahidi.
Unaniogopa nini? Wewe mrembo. Afadhali nimekuona. Kwa sababu hapa zaga mua. Unaona? Yaani upwiru. Upwiru umeshakaba koo. Yaani umekaba koo kweli yani. Sasa fanya mpango tumalizane hata hapa hapa.
Bwana, mimi sitaki, hebu naomba nipite basi.
Ina maana wewe ufahamu kwamba sisi watawala ambao tunachokitaka sisi tunaweza kufanya. Unataka nifanikishe kwa nguvu sasa.
Kwa hiyo utawala wenu ndio uje kutunyanyasa sisi?
Nisikilize. Sitaki majibizano na wewe. Unataka uone hasira zangu. Sisi ndio wenye mamlaka hapa kijijini. Nadhani unafahamu fika. Aya, unavua uvui au nitumie ubabe? Sitaki kusikia chochote. Nimeshakuuliza swali, unavua uvui?
Sitaki, niache nipite.
Unasema?
Niache nipite. Sitaki bwana, niache nipite.
Tulia hapo.
Bwana niache.
Ilete.
Oya we. Oya we. Oya vipi ndugu yangu? Na kwa nini unataka umbake binti hapa wakati unajua kabisa kwamba wewe ni mtoto wa kiume na huyu ni binti ambaye unaweza kuongea naye vizuri na mkaelewana?
Wewe ni nani?
Mimi nadhani sio muhimu sana kujua.
Unaongea wewe kama nani? Hivi unanifahamu mimi? Sisi ndo watawala wa hiki kijiji. Kwa kifupi sisi ni Wandewa. Sasa wewe unaongea kama nani? Muulize huyu. Mwambie.
Hata kama nyinyi ni Wandewa na mna mamlaka, kuna haja gani ya kumbaka binti sehemu kama hii hapa?
Unataka nikuonyeshe kwamba sisi ni wakina nani? Hasa watu wenye vielele kama nyie.
Hii ni kwa ajili ya watu wenye vielele kama wewe. Hapa ni mimi tunakuonyesha hivi. Bado mkuu wangu, kwa hii tukio ulifanya usiku wa leo utakuwa chakula chake. Niangalie, nitarudi kwa wakati mwingine. Leo mjinga mpumbavu amekusaidia tena. Endapo utamwambia mtu chochote ulichokiona, nitakumaliza. Umesikia?
Nisaidie sasa. Mbona nisaidie? Mbona nisaidia kwenye matatizo yangu? Mbona nisaidie?
Pole kaka, ila asante kwa kunisaidia, lakini watu hapa kijijini huwa hawaingilii maamuzi yao.
Kwani yule ni nani? Na kwa nini wanafanya hivi?
Huwa wana uwezo wa kufanya chochote kile wanachokihitaji kwa muda wote ule.
Asante kwa kuniinua. Nashukuru sana.
Sawa, ila kuwa makini.
Sawa, najitahidi. Mbona nisaidii sasa? Mbona nisaidii? Mpaka mtu napigwa anakuja na garagaza chini hapa, wewe unakuja kutokea sasa mtu kashaondoka. Uliniambia utakuwa unanisaidia kwenye matatizo, mbona nisaidii sasa? Haya si ndio matatizo yenyewe haya.
Usijali Bayser. Nilikwambia nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Sasa mbona hujawa bega kwa bega na mimi? Jambo limenitokea na nimepigwa hapa, unanishangaa mpaka naumizwa. Unakuja kutokea saa hizi kweli?
Ila hiki ni kilikuwa kipimo tu cha kutaka kujua unaweza kujisaidia mwenyewe.
Mimi najisaidia vipi sasa wakati mimi sina nguvu za aina yoyote ile za kishirikina wala nguvu za kichawi wala nguvu za giza? Najisaidia vipi?
Ila kwa sasa usijali, nitakusaidia kwa kila jambo linalokutokea.
Oya washikaji, kama mkaka nimekuita hapa, kuna jambo tulijadili.
Poa brother. Ndio.
Kama siku ile bondeni tuliongea mimi na wewe. Kwa hiyo hapa sasa tukutane wote kwa sababu nimemwambia Dikobelo kasema atakuja.
Oh, kubali aishe, oh mpenzi wetu wegombana mama. Oh, kubali aishe na kunywa pesa kwa hela zangu kudadeki mwaka mtanisoma gumbwani umutu umutu umu.
Oya wewe, tumekaa hapa tunakusubiri wewe ujue mambo mengi hapa.
Mwanangu vipi kwani hapa? Mipango miji wazwa mipango. Mipango gumbwa. Usinipinge mwanangu nawe.
Hapo nikwambia tulia Kobelo. Tulia Kobelo.
Gumbwa. Kuma mani yake mwenu.
Nakuvunja taa mimi.
Kashafika.
Nakuvunja taa.
Mmetulia ndugu yangu, mmetulia.
Mungu hatujaitwa kupigana.
Hapo mimi sipendagi mizaha mizaha. Tumetaka kwenye kando kuleta mambo ya kishinichi.
Natulia ndugu yangu.
Mtoto na matatizo. Oya brother, tunakusikiliza.
Kumbe yenyewe dadu unaweza kuleta usumbufu.
Oya Kobelo.
Niambie Masuke. Ya.
Kausha sasa mdogo wangu.
Nakusikiza. Pacha pacha.
Oya Kobelo, afadhali umefika mzee wangu.
Kweli.
Hapa tulikuwa tunakusubiri wewe tu jambo lianze.
Nashukuru.
Oya, pointi ambayo ya kuwaita hapa, tumechoka na manyanyaso ya huyo mganga. Tumechoka.
Kwanza anatuletea bepari, yani ubepari wa kutuchora chora, unajua eh?
Kwanza mimi kipindi na kule kijiji. Ya, nashanga kwa kila mwaki yapite hapa tumchore. Kasema jama, Yesu mimi nazionaga mjini ambaye kwenye barabara anachora hapa sehemu ya kuvuka watu. Haya, uongozi tutaubishiaje?
Vitu ambavyo kiautomatically sasa hivi maisha hayo yashafanyaje? Yashaishaga.
Shapita na wakati.
Yashapita na wakati. Hasa cha msingi cha kufanya, kwa sababu mganga anapoelekea atakuja kutuzuru hadi sisi. Umeona bwana? Kila dada yetu hapa anayemtaka analala naye. Mwenyekiti akileta kimbele mbele anamuua. Sijui mjumbe akijitia anajua anamuua. Sasa kijiji kitaangamia hiki. Na sisi ndo vijana, nguvu kazi ndo sisi. Yale maisha ya kuishi kwamba yani umfagilie mtu ashapitwaga na wakati sasa hivi. Tunachotaka kufanya, sawa, inabidi mganga afe au tumuue.
Wazo zuri sana. Unajua tangu siku ya kwanza unaniambia nikafikia upo serious. Lakini sasa naona upo serious. Sina chotakiwa kabisa, yani kabisa kabisa kiukweli. Tutakuwa hata tuchome hadi nyumba yake. Kwa sababu hata kama kuna misukule mle, si kuna vigagula, vyote vife mle mle.
Mle mle.
Yetu muue mapema mapema.
Blaza, hapo mimi nakuunga mkono. Yaani mganga kama tunafanya tukio, tunafanya tukio, tunamaliza kila kitu. Hakuna kumwacha salama. Kama anaondoka anaondoka. Tumuue blaza. Yaani mimi siogopi chochote, hata nikifa fresh. Sisi tunajua kama yeye kigagula, si wenyewe tunadili naye hivyo hivyo. Au unasemaje Gumbo?
Kweli, kwa sababu sisi hatuwezi kumwacha mtu wa design hiyo.
Kabisa.
Anafanyia mambo ya kishamba hapa mjini kijijini. Alafu hadi sio kumwacha tu yeye. Tuchome hadi ile misukule yake mizimu, tunachoma nyumba yake, tutapiga kibiriti.
Kabisa. Usikute kuna vitu mle ndani, ukipiga moto kote tunaua kila kitu.
Kila kitu.
Fresh. Jamani, kaa tunauaji tu tunaliwa. Hapa tunavyoongea kama tunalinywa kijiji tushachoka upumbavu.
Hebu subiri kwanza. Shida ni kwa Kobero. Kwa sababu kuna shinda kwenye mapombe mapombe yake huko. Anaanza siku moja kalewa akatoa siri hii. Hebu nani Masuke mwelekeze vizuri huyu.
Wa unasikia wewe?
Nakusikia kaka.
Yaani tusije tukasikia maswala huko mtaani tunadili na wewe. Yaani shingo hii tunatoa. Tunaelewana?
Kutonde na leo. Haya shida mimi mwenyewe nipo na nyinyi machizi boti. Hapa linakufa jitu. Sawa. Kama nakufa jitu hapa mradi wote si wanaume. Au vipi machizi?
Sawa. Sasa ili tumuue bila watu wengine kugundua au watu wengine kujua. Sawa, kwa sababu tukienda usiku tutakufa, yule mchawi. Tunaweza tukaingia ndani kwake tusione mtu, afu akatokea nyuma yetu akatuua vizuri, yani akatuua kawaida sana. Hapa yule anavizua mchana. Kama anatoka shamba, anatoka wapi, anatoka wapi, kila mtu na mpanjeti yake kiunoni, tunamvizia, tunampiga mapanga, tunamuua au tunachoma nyumba yake moto. Jambo lifanyeje? Liishe. Tutaishi hivi mpaka lini washikaji?
Tushachoka.
We mtoto wa kiume, we mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Mabinti ambao tunataka tuwaoe ni wapa hapa kwenye kijiji chetu. Hasa wote anapita na wewe. Akiwa na ugonjwa, si tunaumwa wote kijiji kizima. Kwa hiyo ifike sehemu tuseme basi. Kwa hiyo sasa hivi basi.
Basi.
Haya. Hapa kikubwa sio majambo kama haya. Tufanye siri. Mimi ngoja nitangulie bondeni. Mradi tumeelewana, hamna shida. Alafu ngoja niwaambie kitu kimoja. Siku mbili hizi nimekutana na bwana mdogo mmoja hivi. Bwana mdogo katika mizunguko yangu kunywa pombe zangu natoka kulewa. Si unajua? Yule bwana akaja kijijini hapa lakini ana alama kama zetu. Si mnaelewa? Ana alama kama zetu. Na kumbukumbu zangu yule bwana nishakukutana naye mjini. Na kunywa pombe kwake. Sio kama mimi mrefu, sio mrefu. Na kunywa pombe kwake yule bwana nimekutana naye mjini, yule bwana ana bala.
Acha uongo, na mimi pombe yako inakuchanganya sana hiyo.
Mimi nakunywa pombe.
Mimi yule namfahamu vizuri. Yaani mimi namfahamu vizuri kabisa, nimeona naye hapa. Alafu kipindi cha nyuma tulikuwa naye katika kijiji hiki. Na naamini kabisa ameoa katika kijiji hiki pia. Ila hana balaa lolote, yani huyu tu nani. Unajua tena mambo ya pombe pombe huyu.
Basi, hatubishani, hatubishani.
Yule nakwambia nisikilize. Ana balaa yule.
Kobelo hatubishani, nenda.
Wewe Masuke. Hata toa siri huyu.
Amna Kobelo, mimi namwamini. Hawezi kutoa siri. Hawezi kutuangusha.
Simwamini kabisa.
Sawa. Baridi tusibishane. Oya Kobelo. Baridi. Oya, pointi ndio hiyo, tuwe makini. Kobelo kashaelewa anachokifanya. Sasa hapo tutaandaa siku ya kufanya hilo tukio.
Poa poa.
Kwa hiyo sasa hivi mchana kila mtu akaangalia mazingira yake ya mazingira ya hela nini. Unajua maisha yetu tena kuungaunga. Basi haina noma mwanangu.
Huyo mtu wa kawaida tu au asia kawaida mtu.
Nafahamu ni jamaa fulani hivi imeingia hivi hapa kijijini, hana chochote. Pia sema baridi tu. Sio
Poa poa basi.
Basi
hata kushiriki kwenye mpango sio kumshirikisha.
Poa, mimi nashuka.
gumbo haina noma.
Oya.
Eti gumbo ata mkaka.
Sasa haupandi hivi. Tupate hata kinywaji.
Wewe bado minazi au sio? Mtoto mshamba. Ngoja.
Ona wapi?
Ah, mimi sasa hizi tunajua tena harakati man.
Yaani shogangu, mwanangu anaumwa, alafu nasikia hapa kijijini kuna mbibi anaponesha watoto. Tena sio watoto tu, hadi watu wazima. Kwa hiyo na mpango wa kumchukua mwanangu nimpeleke kule.
Nikilewa sitaki nigwasiwe. Oh, ah, piskali. Piskali, watoto wazuri weupe. Warembo.
Umechelewa wapi?
Yuko hivi. Mimi sio kipepeo, upo na shoga yako mweupe. Hayo ndo mambo yangu mimi Kobelo. Watoto wazuri kwa kijiji hiki.
Kama unavyomuona. Haya wewe saizi tunajua wewe upo huko kwenye kilabuni, kilabuni sijui minini huko. Haya hapa sasa hivi unafanya nini?
We, mimi kwanza sio niko hapa. Hapa nikitoka hapa nina misele ya juu. Sawa? Iko hivi. Nataka niwape siri. Niwape siri ambacho kwenye kijiji hiki kinachotaka kuendelea.
Hebu tuambie.
Sawa? Tumetoka kwenye kikao. Si mnanielewa?
Kikao gani? Kikao. Haya hicho kikao kinahusu nini?
Unajua kwanza mimi kijiji mnaweza mkachukulia mimi mlevi, ila sio mlevi.
Kabisa.
Mimi nakunywa hela kwa pombe zangu. Sawa? Nawapa siri. Siri kabisa. Unajua siku zote sisi ambayo tunapenda kuburudisha mwili wetu, tunapenda kuongea ukweli.
Ndio.
Lazima ukweli, siwezi kuficha ukweli. Hasa ambaye kuhusu nyinyi hapo na kijiji hiki kinachoendelea na kitu ambacho tunachotaka tukifanye kwa kijiji hiki. Ila hii siri hapa siri yenu. Hii siri naomba mwe makini, sitaki kabisa mtu ajue. Nielewa, tuna ni confidence. Kijiji tumekaa kikao, tunataka wanaume mkijiji wachache, kila mwanaume mmoja apate tanake watatu, wanne, saba. Kakobelo pewa hata 20, unadunga tu, ukinywa pombe unamalizia tu. Ndio kikao chetu.
Hey, mbona watano? Kwa hiyo ndio mmekaa kwenye kikao chenu mjadili sisi wake watano.
Hey, mtu kaa Kobelo nipewa hata 10 niwe na dunga dunga.
Hamna haya.
Ah, sikiliza. Hafu kipepeo. Mbona umewahi kuolewa na una mtoto?
We koma we. Mtoto ni wangu, kuzani kwangu. Wewe inakuhusu nini?
Umewahi?
Shogangu tuondoke ukalewa.
Mimi sijalewa. Mimi ningeoa ningekuwa hivyo. Wewe sikiza. Wewe mzuri, afu isitoshe hata kama umechumbiwa, mimi nalea mtoto nalea na nani? Wewe mtoto mzuri kama mimi nataka kuacha.
Mkuu, kwa taarifa ambayo nimezipata, hii taarifa inakuhusu wewe, na taarifa yote ambayo sio nzuri kwako, hata kwangu pia sio nzuri. Hivyo nikaona niifikishe hii taarifa mapema sana. Kuna vijana wana mpango wa kukuangamiza siku zijazo hivi karibuni. Hivyo basi nimeona nilete taarifa hizi mapema kabla haijakukuta jambo. Alafu si vijana wengine, ni yule Masuke yule mloga mwaka jana. Ameandaa baadhi ya vijana ili waweze kuangamiza. Pia amenishirikisha na mimi. Yupo Kobero pamoja na yule mkaka na mimi hapa binafsi. Nadhani mkuu utakuwa umenielewa kwa hapo. Nadhani mkuu utakuwa umenielewa kwa hapo. Mkuu, kuna vijana wana mpango wa kukuangamiza siku zijazo hivi karibuni. Hivyo basi nimeona nilete taarifa hizi mapema kabla hajakukuta jambo. Alafu si vijana wengine, ni yule Masuke wakisaidiana na nanilii Kobero pamoja na yule mkaka na mimi hapa binafsi. Nadhani unamkumbuka Masuke, yule kijana uliyomloga mwaka uliopita. Ameandaa baadhi ya vijana ili waweze kuangamiza. Pia amenishirikisha na mimi. Nadhani mkuu utakuwa umenielewa kwa hapo.
Mama! Mama!
Kuna nini mwanangu?
Mama!
Kuna nini?
Mwanangu anaumwa sana. Tangu jana anakohoa usiku mzima hajalala.
Kapatwa na zoruba gani?
Mimi sijui mama, naomba niangalizie mwanangu.
Hebu taratibu taratibu.
Niangalizie mwanangu mama.
Usubiri hapa nakuja.
Mama atakuwa sawa? Mwanangu mimi. Mama, mwanangu atapona.
Gumbwa, gumbwa. Mnataka kuniua? Mnapanga kuniangamiza?
Haka, mimi sijapanga mkuu. Sio mimi.
Kwani kuna baa gani nimefanya kwenye hiki kijiji?
Ni ile issue ya kulala na dada zao.
Oh. Kumbe hicho ndo kinachowakeleketa
Wamepanga wao, mimi nikasema tu nikuletee taarifa, ila wamenishirikisha tu.
kulala na dada zao. Sasa hivi nitalala na wao.
Mkuu, anza na Masuke na usisahau kutumia kinga.
Naondoka. Naenda mkuu.
Umesikia? Tena uwe na amani. Umeelewa vizuri? Sasa sikiliza nikwambie. Umeelewa? Nenda nyumbani. Kesho ukirudi uje hapa na majani ya kivumbasi. Umeelewa mwanangu? Uje na mizizi ya mpera.
Masharti yote mama nitafanya. Nataka tu mwanangu apone, maana usiku kanisumbua kutwa sijalala.
Sikiliza mwanangu. Nisikilize kwa makini. Utakapotoka hapa, sitaki mtu aina yoyote hapa kijijini kwetu ajue kuwa umetoka hapa kwangu. Na sitaki waje wajue kuwa mimi nasaidia watu.
Mimi nimekuelewa. Na hakikisha nitatimiza masharti yote unayosema.
Iwe siri kwako. Umesikia mwanangu? Ina maana mwanangu, uelewe kwamba huyu mganga wa hapa kijijini kwetu sio mtu mzuri hata kidogo. Na wengi huwa wanawasaidia kisirisiri. Kwa hiyo nakuomba unapotoka hapa uondoke kisirisiri kama nilivyokusaidia kisirisiri.
Sawa mama, nimekuelewa na hakikisha hakuna atakayejua.
Haya, unaweza ukaenda mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa na hakikisha masharti yote nitatimiza ili mradi tu mwanangu apone.
Haya. Haya.
Shoga zangu hao.
Oh, mambo.
Poa vipi?
Salama za huko.
Mlikuwa wapi tangu asubuhi?
Si unajua mambo mengi asubuhi.
Basi tuachane na hayo. Shoga zangu. Leo nilikuwa naenda kisimani mida ya mchana hivi. Nikakutana na mkaka mmoja pale, ndugu yangu. Unajua mkaka ni mzuri. Lakini sasa yule mkaka amesema yeye ni mgeni hapa kijijini. Na ndugu zangu, kama mnavyojua taratibu za hapa kijijini, na hana hiyo alama. Ndio nawaza shoga yangu. Ila nikwambie Umi, mkaka ni mzuri bana. Kwanza mimi kilichonikosha ni tundevu tule.
Wewe tena epi?
Si unanijua?
Nakujua.
Hey, mkaka ni mzuri ndugu yangu. Kwa kweli mimi nimempenda.
Kwa hiyo katika maongezi yenu hakutajia jina lake?
Na haraka.
Sina kuuliza.
Basi aliniambia anaitwa nani? Aliniambia bana jina. Bana aliniambia unanicheka unanichanganya. Anaitwa nani? Baisa. Anaitwa Baisa. Anaitwa Baisa.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Baisa.
Baisa ni mume wangu.
Hapana.
Hey.
Mimi na wewe acha mambo yako jamani. Ukishasikia tu mkaka mzuri mume wangu.
Hamna epi, Baisa mimi ni mume wangu. Alienda mjini kutafuta maisha. Sasa mbona amekuja kijijini hata hajaniambia?
Wewe Umi bwana ushaanza mambo yako. Sasa kama ni bwana yule sio mume wako bwana.
Unashindwa kunielewa tu kwamba
Huyo bwana hawezi kuwa mume wako bwana yule.
sio kweli. Baisa ni mume wangu.
Sikia nikwambie shoga yangu, sawa? Kama ni mume wako au mpenzi wake Hepi, tutajua. Hepi si shoga yetu, atatutambulisha kama ni bwana wako au ni mpenzi wake, tutajua. Sawa? Hamna haja ya kugombana sisi hapa, kwani vina muda basi. Hamna haja ya kugombana,
Haya bana. Mimi kwa mshanichanganya hapa. Ila yule hawezi kuwa mume wako bana. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Haya, malaya tu kuoga.
tutamjua tu.
Bye bwana.
Mbona yule binti? Yule binti mimi namtaka.
Haina shida kiongozi.
Na namtaka leo.
Sawa kiongozi.
Mama.
Karibu.
Asante sana. Ah, za siku nyingi mama.
Nzuri, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri za huko tokako.
Ah, mama mimi za huko salama. Japokuwa si salama sana ila salama.
Hivi wewe ni mtoto wa mzee nani?
Kweli mama, mimi ni mtoto wa mzee mmoja, mzee ya mwaka.
Aha, yule mzee bondeni pale anapolimaga michele michele mipunga. Oho, nimekukumbuka. Miaka mingi mwanangu.
Mama.
Karibu sana.
Asante mama yangu.
Karibu kijijini kwetu.
Asante mama.
Karibu.
Ni muda kidogo mpaka umenisahau.
Nimekusamehe mwanangu. Niambie mwanangu.
Mama, sasa nikasema hata nyumbani kwangu sijafika, nije kwanza hapa ili niweze kupata taarifa za hapa kijijini, maana nasikia kijiji ni tofauti kabisa na nilivyokiacha.
Ndio. Acha mwanangu. Kijana wangu, kijiji hiki kimeharibika. Hakifai kwanza. Ila nakuomba kitu kimoja. Unaziona hizi alama? Niangalie paja la uso langu.
Ndio. Naziona mama.
Inatakiwa uwe nazo ili uonekane mwanakijiji na wewe. Utakapokutana na mtu wa aina yoyote atakuona wewe sio mwanakijiji. Sasa hapa uende kwa mganga.
Kwa mganga mama? Hivi hiyo alama hamna mtu mwingine anayeweka?
Unanisikiliza kwa makini kijana wangu?
Nakusikia mama.
Alafu sasa huyo mganga wa kijiji akisema liwe jambo liwe linakuwa, na akisema lisiwe na haliwi kweli. Maana anaogopa hapa kijijini kwetu, wote wanamuogopa, wanamheshimu. Hata mimi.
Kwa mama saizi hapa hamna mwenyekiti, mjumbe, katibu, sijui nani, hamna tena.
Hamna mwenyekiti, hamna mjumbe. Huyo mganga ndo kakishikilia kijiji chetu hiki, ndo mwenyekiti. Huyo huyo mganga ndo mjumbe, ndo katibu. Kwa ninachokwambia mwanangu, una sehemu ya kukimbilio tofauti na kwake. Ndio maana nakuhadharisha, kama kweli kijana wetu umekuja hapa kijijini kwetu, pata kwanza hii alama, alafu nenda kwake.
Mama, mimi niseme asante na nikushukuru. Hizi ndo taarifa ambazo nilikuwa nimezipata. Nadhani saizi nadhani nikaenda hata nyumbani kwangu, maana hata nyumbani nilikuwa sijafika.
Ndiyo.
Kwa hiyo mama, mimi nikushukuru na niseme asante, naomba niende.
Ndiyo mwanangu.
Asante mama.
Nakutakia maisha.
Pole wanakijiji kwa haya yote ambayo mnapitia.
Ndiyo mwanangu.
Mama, mimi nashukuru sana na niseme asante sana kwa jinsi ambavyo unaendelea kuwasaidia wanakijiji. Naona unaendelea kutengeneza dawa.
Unajua hapa kijijini kwetu kuna wengine wanakuja na watoto, wanakuja watoto wamezidiwa, basi hizi dawa hizi ndo zinawasaidia watoto. Mwanangu.
Nashukuru. Ila huduma unayotoa anaruhusu?
Na uangalie ulivyoingia, hakuna aliyekuona unakuja hapa.
Hapana. Ndio maana nimeambiwa kwamba bila hiyo alama siwezi nikawa huru, kwa hiyo nikawa napita njia za kujificha sana.
Aha, kumbe ulizipata habari. Kwa hiyo sasa ninachokwambia, unapotoka hapa usimujihusishe na mtu aina yoyote kuwa umetoka kwa fulani. Maana ukiongea huko akija kumfikishia yule mganga, utakuwa umehatarisha maisha yangu. Umesikia mwanangu?
Ndio mama.
Kijiji hiki kimeharibika, sio kile cha enzi zile za babako. Kijiji kimeharibika mwanangu.
Mama, mimi nashukuru.
Haya, karibu mwanangu.
Haya mama, asante sana.
Karibu sana, kwa tatizo lolote, shida yoyote njoo nione mimi.
Haya. Haya mama.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Ndugu yangu uonekani.
Mbona mimi nipo, wewe ndio uonekaniki, maana hata kule kisimani siku hizi huonekani.
Ah, mimi nakuja, mbona kisimani ndo nashinda huko mie? Tuachane na hayo. Hivi za chini chini umezisikia ndugu yangu?
Za chini gani tena?
Neema yule si unamjua yule rafiki yangu, sema sio rafiki yangu sana, rafiki yake na Umi. Umi si unamjua?
Neema. Yule mweupe?
Ehe, hapo hapo.
Eh, nafahamu.
Ndugu yangu tayari.
Tayari? Tayari nini tena? Mbona sikuelewi?
Wewe kumbe ndio maana nakwambia uonekani. Mganga pale tayari keshapita, ameshabakwa yule.
He. Ha. Mbona mazito hayo?
Nimeshakwambia sasa.
Yaani shoga yangu unavyoniambia hivyo, mimi mwenyewe amenikuta hayo hayo. Kuna siku nilikuwa natoka zangu huko. Ile natembea, kuna sehemu hivi nimefika, nikakutana na gumbwa. Nimeponea chupu chupu shoga yangu ninavyokuambia, gumbwa alikuwa anataka kunibaka.
Wewe unafanya nini hapa?
Nachuma majani.
Gumbwa huyu huyu.
Huyo huyo nakwambia.
Kwa gumbwa na yeye anabaka. Kwani yeye ni nani hapa kijijini?
Basi tukaanza kugombana, katika kuhangaishana hangaishana akatokea kuna mkaka hivi ndo alionisaidia. Yaani yule mkaka naona kama malaika kwangu ile siku, maana nimeponea chupu chupu. Alafu sasa yule mkaka inavyoonekana kama ni mgeni hapa kijijini, ana alama kama zetu.
Ngoja kwanza. Huyo mkaka yuko?
Yaani yule mkaka sikumbuki vizuri, lakini alikuwa amevaa track na singlet ya blue, alafu alikuwa amebeba begi.
Ah, subiri. Shoga yangu, huyo ni shemeji yako.
Shemeji yangu tena?
Huyo ni shemeji yako. Sasa nimekutana naye, mimi ndo nilompokea hapa kijijini na anaitwa Baisa. Nimekutana na Umi pale, namwambia kwamba mimi nimemuona mkaka, nimempenda, naye anasema oh, ni mme wangu. Yule kaka umemuona ni hapa kijijini.
Amna, ni mgeni.
Sasa ulivyomuona anaenda na Umi yule. Umi naye kujikosha tu. Sasa na mimi nakupa habari, yule ni shemeji yako. Nije nikukute sijui mnajibaraguza baraguza. Mimi ndo kashanikaa mwenzio.
Ila shoga yangu nayo haupoi.
Nipoe vipi? Haya bwana, pole kwa yalokukuta, ila mimi naelekea huku bondeni, wewe unaenda?
Mimi nilikuwa naenda zangu hivi, kuna mtu nilikuwa naenda kuonana naye.
Wewe unajilinda. Ndio maana yanawakuta majambo. Naye umalaya tu kutulia nyumbani. Ah.
Majani angali na kuona unachuma dawa?
Hapana, mimi leo naumwa sana tumbo.
Unachuma dawa umpelekee yule mama, si ndio?
Hapana, hapana, angalia, angalia.
Odi. Odi. Asante. Samahani mara moja. Habari za hapa.
Nzuri kabisa.
Nilikuwa namuulizia Umi.
Ulikuwa unamuulizia Umi? Umi kaenda sokoni muda si mrefu. Ehe, wewe ni nani unamuulizia Umi?
Mimi ni mume wake.
Ah, shemeji. Ah, Umi kaniambia, ila kwa kuwa sijakuona ndo maana nimekuuliza, ila samehe. Karibu shemeji, ukae.
Asante.
Karibu. Ah, karibu sana shemeji.
Asante sana. Nashukuru sana shemeji. Naona mnaendelea na kijiji chenu.
Ah, si tupo, ila kuna mambo tu yamebadilika kwa kweli. Sasa hivi kuna mganga na yeye ndo kama mmiliki wa kijiji hiki. Kwa hiyo kama wewe hauna alama hapo usoni, kwa hiyo anaweza kukufanya chochote.
Itabidi niende nikaweke, maana nimeambiwa na baadhi ya watu niliokutana nao njiani, pia nimeona wengi wamesema kwamba natakiwa niwe na alama kuonekana kwamba ni mwanakijiji.
Ndiyo, inatakiwa upate alama. Yaani bila alama mganga anaweza akakuua. Kwanza wewe si unaona wanakijiji wote tuna alama.
Kwa hiyo shemeji, hapa saizi nyie mnaishije kiujumla hapa kijijini? Na wewe kwani ni nani yake Umi?
Ah, mi rafiki yake Umi kaniambia shemeji yako hayupo, katoka. Kwa hiyo kaniomba nikae naye siku ngapi hizi.
Si bwana shemeji, mimi nashukuru, mimi ndo mume wake, nilikuwa niko mjini napambana, lakini mambo yakawa hajaenda kama nilivyopanga, na baadaye nikaja nikapata taarifa kwamba huku hali sio nzuri, ndio maana nikaona ngoja nirudi kwanza, alafu mambo yakikaa sawa nitarudi tena mjini.
Ah, sawa shemeji, hamna shida kwa kweli, karibu.
Asante sana. Shemeji, jua limewaka, basi naomba unisaidie hata maji kidogo, maana na kiu ya maji kweli, nimetembea sana.
Ah, sawa shemeji, hamna shida.
Haya. Binti, kwani mnapata wapi kibali cha kufuga wahalifu kwenye kijiji changu? Kuna mtu unaye na sio mwanakijiji. Uongo kweli? Na je, tukimpata? Manake ni kwamba unafuga wahalifu? Hata alama tu ya kwamba yeye ni mwanakijiji hana. Bunye, tumfanye nini mtu huyu? Tumpoteze? Cheki anapogaragara, anatapatapa. Hairuhusiwi na si ruhusa mtu wa namna yoyote ile kuwa ndani ya kijiji changu pasipokuwa na alama ambayo nimemweka mimi. Na wewe umesalimika kwa sababu tu ulinipatia penzi, na penzi lako lilikuwa tamu kuliko binti binti vingine vyote vya hiki kijiji. La sivyo, ulikuwa unapotea.
Kuna nini kwani? Eh? Kwani kuna nini?
Kwani wewe nani? Nashangaa kuna mtu alitoka huko. Mganga kamuua.
Kamua?
Na tena unatoka huko.
Usijali Shem. Usijali, twende ndani. Kuna vitu vingi ambavyo huvifahamu vinaendelea hapa.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo mama.
Niambie, karibu kwetu kijijini kwetu.
Mama, mwanangu ni mgonjwa na nilipotoka huko wameniambia nimuulizie Bihatibu.
Una matatizo gani?
Mama, kiukweli sijui mwanangu ana shida gani, lakini nimezunguka mahospitali yote, nimeenda hadi kwa waganga mama. Yaani mama, unavyoniona hapa, nimezunguka mahospitali makubwa makubwa, kila anachopimwa haionekani shida mamangu. Naomba unisaidie mama.
Kakwambia uende kwa Bi Atibu. Haya, nimesikiliza matatizo yako, nimekuelewa. Bi Atibu unayemtafuta ndo mimi.
Kweli mama?
Bi Atibu unayemtafuta ndo mimi. Ila sasa ninachotaka kukwambia mwanangu, hapa kijijini kwetu kuna masharti, na sharti lenyewe ni moja tu. Ukitaka ujinafasi hapa kijijini kwetu inatakiwa uwe na halama.
Alama?
Unisikilize vizuri mwanangu ninavyokwambia, kwa sababu wewe bado mgeni, huelewi chochote. Unatakiwa uwe na halama. Hebu niangalie paji la uso langu kuna nini?
Alama
Aha. Kwa hiyo wewe nenda kwa mganga,
kwa mganga?
na mganga anapatikana mbele huko.
Samahani mama, siwezi kutibiwa bila kwenda kwa mganga.
Mwanangu, umeelekezwa kwangu. Mimi huwa natibia watoto kisirisiri. Ina maana hata mganga mwenyewe hajui. Kama unataka nikusaidie ukiwa umetulia bila kujificha, nenda kwa mganga, maana huyo mganga anaheshimika hapa kijijini kwetu, hata mimi mwenyewe namheshimu. Na ndio maana ninakwambia watoto ninapowatibia nawatibia kisirisiri, maana akija kujua kuwa mimi natibia watu, aidha nawasaidia watu, mimi mwenyewe maisha yangu yanakuwa hatarini. Unasikia mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Uli. We nenda ukatie halama, atakapokuweka hizo halama njoo kwangu, na kama ukipenda ukae hapa hapa kwangu namtibia mwanao. Ukija kuondoka nyumbani kwenu mwanao atakuwa kishapona. Unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Ulizia mtu yoyote, maana utakayekutana naye utamkuta na halama kama hii ya kwangu. Ulizia mimi naenda kwa mganga, watakupeleka, wengine watakuelekeza. Ukifanyikisha la kwa mganga, rudi kwangu. Na chengine mwanangu, nakushauri utakapokuwa unaelekea huko kwa mganga, utakapokutana na mtu wa aina yoyote, usije ukamweleza kitu chochote. Umesikia mwanangu?
Nakusikia mama.
Hapa unaponiona nimetoka hapo mapolini kutafuta dawa, na dawa ndio hizi. Unaona? Kwa hiyo uwe msiri wangu. Umeelewa?
Nimekuelewa mama. Sawa mama.
Haya mwanangu, unaweza ukaenda.
Nashukuru mama.
Haya, pita.
Ya Mungu.
Ndugu yangu, nimekuita huku kuna jambo nataka nikuulize. Jana nini nimelala ni usingizi hauji wa mang'amng'amu mwanangu, sielewi, ujue mimi na hofu mwanangu.
Hizo wenge.
Hilo wenge wenge la nini blaza? Suke yupo wapi? Alafu ndo master plan ili dili lote katupa yeye, katupangilia, afu mtu aonekani.
Hapo umenena. Unajua Suke anazingua tangu majuzi haonekani. Jana nimeenda kwao, tulivyokubaliana muda ule tukutane. Nimeenda kwao na pia wanasema hawajamuona.
Sasa na kwa kama anatupima imani, yani sisi tukoje? Unajua hii hapa ili dili mwanangu mwenyewe unalielewa, ili dili zito mwanangu. Yaani ndio maana nikakuita ile tusongelee kule, mradi tuje huku tuilongee vizuri. Wasuke aweze akatupangilia afu mwisho wa siku yeye ndo akapotea na ili dili katupa yeye.
Yaani Suke mimi ndo anapochanganya hapo hapo. Unajua Suke anachanganya kwa sababu hii dili yeye ndo ameleta mezani. Alafu tena yeye mwenyewe kama alikuwa anatupima sijui imani Au hujajitoa sadaka wewe?
kabisa mwanangu. Mimi nisha sasa mpaka nipo hapa sina maana mimi nishakubali kila kitu kitakachonikuta kinikute mwanangu. Sasa sikia nikwambie. Hapa mimi naona dili ile tulikaushie kwanza. Sawa. Akisharudi Suke ndio tuje tulipige wote kwa pamoja. Unajua mimi sasa hivi na wasiwasi. Tunakuwa mtu nne, mmoja akishapotea wengine mnabaki na wengi mwanangu. Wewe unaongea tu uoga. Yule mganga mwanangu haeleweki popote yumo.
Hapo shika huyo hapo.
Unazingua. Unazingua mwanangu.
Jinga hili lioga kweli. Sasa sikiliza. Unajua hata kwa bwana mwenyewe haeleweki.
Yule naye anazingua mwanangu.
Mitungi jana muda ule tumepanga tukutane pale kwenye kikao, amepita kweli pale. Ila amepita kwa muda wa kuchelewa, wakati umeshaondoka mimi kabaki peke yangu mimi pale.
Afu kalewa bwi.
Amelewa bwi, amejikojolea. Yaani Kobelo sio mtu.
Anazingua mwanetu mwanangu.
Ila sio mbaya. Mimi kwanza saizi hapa. Huu mguu naona natoka saizi hapa. Naenda kina Masuke. Nikamuuliza tena mamake amekuja au hajaja. Maana mimi najua amepata dili kwa sababu si unajua muda wote mimi nagombana na Masuke kwamba piga dili, piga dili mwenzetu. Yaani maana muda wote amekaa tu. Ila kwa mbamba vimia mia.
Wewe fanya uje nayo. Ndio maana mimi nikakuita huku mradi tuongee vizuri. Unajua pale jana tulipokuwa tumekaa, sawa ni kijiwe chetu waga tunaibuka. Ila pale mimi na wasiwasi napo, ndio maana nikakuleta huku chimbo. Haya poa mwanangu.
Wewe mkaka. Basi pamoja mimi kwanza hata mimi sibaki hapo kwa sababu unashangaa nyoka ni wengi. Maadui ni wengi wanatuzunguka, yani kwa ngato na manyoka sasa unajua.
Unashangaa oya poa basi.
Ah, sijaogopa.
Poa.
Oya Chajelo.
Oa.
Oya mwanangu, unajua kwanza sielewi hapa. Ninatoka nimefika, huyu ananipa story hizi, huyu ananipa story hizi, huyu ananipa story hizi. Nasikia kijiji kimebadilika.
Mwenyekiti, katibu, nani wote walipotezwa na mganga.
Sasa sikia, hapa kijijini nasikia mambo yamekuwa mengi sana, afu mazingzong naona mistari mingi usoni nini sijui. Kila mtu ninayekutana naye una alama. Oya hapo nimekuwa kama anashangaa kabisa, ndio ananishangaa. Mbona una alama wewe vipi unatembeaje? Kwani kuna shida gani kwanza? Nasikia usipokuwa na alama changamoto sana.
Alama ndo kila kitu mwanangu. Yaani bila hii uwezo ukatoboa kijijini hapa.
Kwa mimi naonekana tofauti.
Sana.
Yaani si wazao kijiji kitambo nilivyoenda mjini tu miaka mingapi sasa hizi wa tofauti.
Update mpya zimebadilika.
Kwa hiyo nasikia kuna huyo mganga sijui, afu na kuna siku moja kaja hapa unajua. Amekuja hapa mwanangu kaleta noma sijui na nini na nini, lakini mimi sikufanikiwa kuonana naye maana nilikuwa sina alama nikajificha. Sasa huyo mganga yeye ndo nani yani?
Ah. Wewe umeulizia alama hii? Hasa mwenyekiti, katibu, nani wote walipotezwa na mganga kutokana na hii alama hajaweka. Yaani huo ndo mchongo. Kosi alama bwana, unaishije bila alama mwanangu? Watakukataa watu wengi. Wewe mwenyewe unaona madogo eh? Wanapita pita hivi afu wengi sana wana alama. Ndo mchongo huo.
Sema hamna noma mwanangu. Mimi sasa hapa nimekuja hapa kijijini, kuna kazi moja nimekuja kuifanya. Sasa hiyo kazi mimi sitaki nikupangilie mapema kabla haijatimia. Ile ikishatimia tu nitakwambia mwanangu mchongo ulikuwa huu hapa. Ila ninachotaka kutoka kwako unisaidie kitu kimoja.
Usiwaze.
Nataka unisaidie. Yaani kila ninapokuhitaji mwanangu unipe support. Yaani nikisema mwanangu Chajelo wewe, kuna 1 2 3 mwanangu nisaidie kitu fulani, usifeli mwanangu kwa wakati kabisa nitukifanya. Kwa sababu unapokuwa unanisaidia hata unipa information zinazoendelea hapa kijijini nini taarifa, utakuwa umenisaidia sana. Ndio hicho ambacho nataka unisaidie. Alafu mwishoni mchongo ukiisha nakupangilia kwamba mchongo ulikuwa huu hapa.
Usiwaze.
Au sio?
Eh.
Mwanangu usiniangushe ujue.
Lakini force alama. Inga.
Au sio?
Karibu sana.
Au sio? Mimi nashukuru mwanangu.
Eh.
Kwa hapa mimi nadhani sasa nipambanie kwanza mchongo wa alama.
Eh.
Nikishapata alama najua nitakuwa niko free kuweza kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine nini fresh, afu mwisho wa siku nitafanya hiyo kazi iliyonileta hapa kijijini.
Maana wife alinipigia simu mara sijui hayuko sawa, sijui mtoto anaumwa, sijui kijiji kina mambo mengi, sijui nini. Kwa hiyo nikawa tu sina budi, inabidi nirudi.
Ila fosi alama.
Haina noma mwanangu. Basi fresh.
Poa poa.
Kama tunaweza au tumeshindwa.
Lazima tuweze, hatuwezi kushindwa.
Au sio? Kwa hiyo wapi sasa hivi?
Nenda zangu hivi kati.
Ah, hujaacha vitu vyako pale bondeni kwa manani hivi? Kwa manani yule Majaki. Kama kawaida mzee wa mahindi yaliyooza kidogo yanalooza yanananilia afu ndo mnakula. Na haya bwana. Naona umekuja bila taarifa.
Baisa, kwa nini unachelewa kutimiza agizo langu?
Lakini ndo kwanza nafika kijijini na nilikuwa hata sijatulia. Na sio jana tu ndo nimefika nyumbani kwangu hapa.
Unaona, tunaua watu ambao hawana hatia. Anatakiwa afe mganga. Mganga ndo mwenye makosa. Na sitaki tena ijirudie tena.
Mimi nadhani nitalifanyia kazi. Ni swala tu la muda. Ukinipa muda nitalifanyia kazi.
Hivyo basi, nakupa siku chache tu za kutimiza hilo agizo nililokupa.
Siku ile alivyokuwa anakufa yule, mimi nilikuwa sielewi. Mimi nilikuwa nimekaa pale nimepokelewa na rafiki yake na mke wangu, lakini baadaye nikaona kama ameniambia sijui mganga anakuja. Sikujua hata mwenyewe sikuelewa imefanyaje, lakini ni kama ulinisaidia, maana mimi niliingia ndani lakini nasikia akauliwa mtu mwingine. Asante kwa kunisaidia. Na ukinisaidia hivyo naamini kabisa kwamba ulichoniagiza nitakitimiza. Nyanyuka kama nilikuwa nataka apige ile sasa nanili. Anafanyaje? Mbona tu hata niko oya.
Nini?
Si hivi rafiki yangu, hebu kaa hapa mbele, kaa hapa. Kaa hapo basi, geuka.
Eh!
Ulikuwa unaongea na mimi hivi. Nimemaliza, nitajitahidi. Anga.
Mganga hapa anatakiwa aingie kwenye hii shoti. Ndio. Amkuta amekaa hapo hapo. Si ndio? Ndio anamuuliza. Yaani kama hamna kitu chochote kinachoendelea, si ndio?
Kinachoendelea.
Wewe ukiwa umeshaonekana. Nimekwambia kaa hapo hapo, unaama unataka.
Ah, umeanza tena kujitengeneza. Mama, unaelewa maana ya pozi? Mama, pozi pozi. Yani maana ya pozi pozi.
Unaama. Wewe tulie kutengeneza relax.
Mbona umekaa vizuri? Hamna hata anayekuchungulia. Twende, stand by.
Fanya hapo nataka
Weka majani Lia. Umemeza?